Matarajio yetu mwezi wa 8 tukabidhi hili jengo.
BMG pamoja daima.
Naitwa Tunaye Albert Mahenge, ni kaimu mhandisi wa jiji la Mwanza. Lakini kwenye mradi huu tunafanya kwa njia ya force account. Mimi niliteuliwa kama msimamizi mkuu. Kwa kifupi tunajenga jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mwanza. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria zaidi ya 1000 kwa siku. 1000 tunaangalia wanaoondoka tu. Lina sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya abiria wanaoingia ambapo wapo wa kimataifa na abiria wa ndani, lakini sehemu ya pili ni abiria wanaoondoka, tunaita departure. Wapo wa kimataifa na wa ndani, lakini tuna sehemu ya VIP, watu mashuhuri na watu maarufu kama viongozi. Ujenzi huu tulianza tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019, lakini kama mnavyoona ujenzi wetu tumetengeneza kwa chuma sehemu ya juu, superstructure ni vyuma tu, na tulikosa mtaalamu wa kuvitengeneza kuviunganisha hapa ndani. Tulilazimika kwenda nchi za nje na tulienda hapa karibu Kenya, lakini kama mkikumbuka mwaka jana tumekuwa na janga la COVID, kwa hiyo tukachelewa kwa kiasi fulani. Lakini mpaka sasa hivi tuko hatua za umaliziaji. Kama mnavyoona kuna mafundi wanaendelea na kupaka rangi na maandalizi ya kuweka vigae tayari vimeshafika, lakini kuna kazi za ndani, tunabandika vioo vya nje huko, wapo mafundi wanaendelea. Tuna mafundi tunaita wa services, huduma mbalimbali kwenye jengo kama air condition, mfumo wa hewa kuingia ndani ya jengo, lakini kuna mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano na vitu kama hivyo. Lakini tunaendelea na kazi za nje, parking na majengo madogo kwa ajili ya kuhudumia hili jengo. Asanteni sana.
Sasa pengine mnatarajia kumaliza lini?
Matarajio yetu mwezi wa 8 tukabidhi hili jengo. Atakaye tukwamisha labda kidogo ni mtu wa glasi, yeye alisema mpaka mwezi wa 9, lakini tumemwambia squeeze mpaka mwezi wa 8 tuwe tumekamilisha. Yeye kwa sababu mpaka funge hizo frame mnazoziona, anachukua kipimo ndo anaenda kukiandaa kile kioo. Na kile kioo sio cha kawaida. Ni kioo ambacho akikichukua kile kioo cha kawaida wanakihiti, wanakichoma kwenye moto kiwe kigumu. Alafu wanaviunga vinakuwa viwili. Kimoja ndani, kimoja nje, katikati kunakuwa na hewa. Kwa hata likiwaka jua kule nje kinakuwa cha moto, lakini ile joto halipiti ndani. Tunaita double glazing. Kwa hiyo huo utaratibu wa kukitengeneza mpaka kikafikia hiyo inachukua muda. Unakuta curing tu, akishabandika zile silicone wametoa hewa mle ndani, ukiacha mpaka kipoe kinachukua mpaka wiki moja. Sasa kila kadirisha unako kaona hapo kana kipande chake. Huo ni mchakato ambao unachukua muda mrefu. Lakini na yeye ametuahidi mwezi wa 8 atakuwa amekamilisha. Lakini mpaka sasa hivi tunatembea kwenye budget tuliyokuwa tumepanga. Ndio. Makadirio ilikuwa ni bilioni 15.2 pamoja na VAT. Lakini bila VAT ni 13.6. Na hizo hela zinachangiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza ambayo ni bilioni 2, mpaka sasa hivi wameshatuchangia bilioni 1.4. Kuna halmashauri ya manispaa Ilemela wao ilikuwa ni bilioni 8, ni bilioni 1.8 ambayo jumla inakuwa bilioni 4. Hiyo fedha inayobaki inachangiwa na serikali kuu kupitia hazina ambayo ni kama bilioni 11.
Kwanza, jambo la kwanza kupongeza injinia kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kufanya ukiwa ni mtu ambao uliaminiwa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kusimamia hapa, tunaona kazi nzuri inaenda. Hili tukupongeze kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo mimi na wenzangu wa kamati ya fedha na uongozi tulioliona, fedha ambayo sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza ambayo tumeendelea kuitoa imeonyesha thamani yake. Mpaka sasa tumetoa zaidi ya bilioni 1.4, lakini pia mbali na vitendea kazi, kazi imeendelea kufanyika kwa spidi kubwa sana. Hivi vitu watu ndio wanapenda kuviona, wananchi ndio wanapaswa kuona matokeo chanya kama haya. Fedha wananchi inapokuja maeneo kama haya inavyotumika sahihi, hiki ndio kitu wananchi ambacho wanatamani kukiona. Kwa hiyo mimi nipongeze, lakini pia tuendelee kuipongeza serikali yetu kwa kuona tija ya uwanja huu katika jiji letu la Mwanza. Maana jiji letu la Mwanza ni kitovu cha kanda ya Ziwa.
Uwepo wa uwanja huu unamaanisha kwamba tunaenda kurahisisha shughuli nyingi za kimaendeleo na ukuzaji wa uchumi ndani ya jiji letu. Kwa hiyo sisi kama kamati ya fedha na uongozi tumeridhishwa na spidi hii, na mwezi wa 8 ambapo itakapokuwa ikikabidhiwa nadhani tutakuwa ndani ya muda ambao tulikuwa tumeukusudia. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwatakie kila la heri katika kazi yenu.
Kwa majina kabisa naitwa Mheshimiwa Ruth Lishinu, ni diwani viti maalum wilaya Nyamagana, lakini pia natokea kata ya Igoma. Kwa ujumla kwa kweli kazi tumeiona nzuri, na uzuri halmashauri imechangia kwa sehemu kubwa, lakini pesa iliyochangiwa pia imeonekana, tumeiona sisi kama kamati ya fedha ya jiji tumeona kwamba kazi imefanyika. Na nzuri zaidi pia tuna mtumishi wetu anayetoka halmashauri pia anajituma kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Kwa kweli kazi ni nzuri, na uzuri kabisa wametuaminisha kwamba kufikia mwezi wa 8 tayari jengo itakuwa tayari na wananchi wako tayari kwa ajili ya kulitumia jengo hili. Asante.
Kwa jina naitwa Hamidu Suleiman Saidi, ni mjumbe wa kamati ya fedha Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Kwa maelekezo ya Rais atuelekeza tutoe bilioni 2.2. Tumeshatoa kiasi ya fedha nyingi, lakini nzuri zaidi tunachofurahi ni kwamba tumekuja kuona ni karibia asilimia zaidi ya 70 shughuli zimeshakamilika. Lakini la kufurahisha zaidi ni kwamba ni Watanzania wenyewe, wataalamu wetu wa ndani ndio wameifanya hii kazi. Kwa sababu hapa tulitarajia ungekuta wa China, ungekuta nani, lakini ni Watanzania ndio wamefanya kazi hii. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana waliofanya shughuli hizi. Au shauri yangu kwanza, sisi tutahakikisha kwamba zile fedha zilizobaki tunazimalizia ili shughuli hizi zote ziweze kukamilika kwa wakati. Na ametuambia hapa mhandisi kwamba anatarajia mpaka mwezi wa 8 itakuwa shughuli hizi zimeisha.
BMG, PamojaDaima.